Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwamba mmoja wanamuita ni Mwijaku wa Kenya. Mwijaku wa Kenya bana ni mshikaji ambaye sasa hivi ana trend kweli kweli Tanzania, kwa sababu anakuwa anazungumzia wasanii wa Bongo, hasasa wasanii ambao ni A-list. Nazungumzia kina Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, kina Zuchu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwamba bana leo ameamua kuzungumza, anasema kwamba wasanii wa Tanzania walio wengi wanatumia dawa. Wasanii wa Tanzania walio wengi wanatumia uchawi. Yaani bila dawa kwao mziki hawatoboi. Bila kutegemea matunguli, kuroga, kufanya nini, mziki hawatoboi. Kwa hiyo mostly wengi wao wanatumia uchawi kuweza kupushi mziki wao. Walio wengi wanatumia dawa kupushi mziki wao. Na hapa nakwambia Diamond Platnumz wameulizwa kwamba una uhakika gani kama wanatumia dawa, akasema kwamba kipindi kile Harmonize anatoka wanataka sana na Diamond Platnumz, alimwambia kwamba we huniwezi kipesa, huniwezi kiuchawi, huniwezi kiserikali. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba kweli mshikaji anadhihirisha kwamba yeye dawa anatumia sana. Kwa hicho kitu ndo mwamba hiki ameamua kuja kukielezea. Anasema kwamba wasanii wa Tanzania most wengi wao wanatumia dawa kwa ajili ya kupushi mziki wao. Bila dawa wasingeweza kutoboa. Na anasema kwamba Diamond pamoja na Harmonize pia bila dawa kimziki hawawezi kutoboa. Ndio mshikaji anasisitiza hivyo, anakwambia haiwezekani kabisa. Wasanii wetu wa Kenya kidogo wanafanya kazi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini wasanii wa Tanzania wote wakubwa wanatumia dawa sana. Ndio maana Harmonize pia aliendaga Mtwara kule akachanjwa, afu akachinjiwa ng'ombe, wakampaka madamu, wakambariki wazee wa kule. Kwa hiyo wanaamini kwamba tukifanya hivi kijana atatoboa, atakuwa na maisha mazuri kwenye muziki, atakuwa anakimbiza watu wote, wapinzani wake watalia na kuhanya. Kwa hiyo anasisitiza na kusema kwamba dawa kwa Tanzania ipo sana kuliko kufanya kazi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kusema hivyo, naona Watanzania pia wameamua kumvaa kwelikweli huyu mwamba. Akasema kwamba ukitaja listi ya wasanii watano wakubwa TZ, Mbosso na Rayvanny hawakosekani. Anasema ila Kenya ndo maana unga ni kilo ila Kenya ndo maana unga kilo ni 5,000. Hawa watu wakishiba wanakuwaga na viburi sana. Wasiposhiba wanakuwaga ni wapole. Wasi kwamba he is talking the fact. Kina Marioo wana kipaji sana kuliko Simba, kwamba Marioo ana kipaji sana. Of course akasema kwamba Marioo kuna wasanii ambao wanaimba sana na wana vipaji sana lakini hawatumii dawa. Diamond hana kipaji kwa zidi hawa wasanii, ila yeye dawa ndo anazijua sana. Lakini pia kuna mashabiki wanamwambia kwamba sasa kama ni dawa, hakuna mtu ambaye anazuiliwa kufanya dawa au kuchukua dawa na kutengeneza uchawi. Kama naye pia anaweza kafanya hivyo na afanye aweze kufanikisha mambo yake. Kama hawezi basi ukae kimya, usiharibu brand za watu wakaonekana ni wachawi wakati wewe mwenyewe unaongea sana. Wasi kwamba jitu zima hovyo lione mdomo kama kamongo. Wasema anavyoongea kwa uchungu sasa utafikiri wanamlipa pesa. Wasema Liona Paula ni aibu, nimeposti sasa story walichokifanya jana nyumbani kwao. Wasema Denda live usiniseme lakini. Wasema ana bahati sana Baba Levo hajibu watu kama yeye. Kama ameshanyoka au naye alilia mtandao, nasema ni vile tu Baba Levo anadili na wasanii peke yake. Wasema kwamba da, alafu mshikaji yuko serious kweli kweli. Wasema kwamba ukiagiza Mwijaku kilikuu, ukiagiza Mwijaku kikuu anakuja huyu sasa. Wasema kama mbona haya mambo watu wachetu wa Tanzania, wa Kenya wamepoza sana na hela zao. Huyu jamaa mbona hamtagi? Fanya basi kumtagi mimi nimjue. Anaongea sana. Wasi kwamba halafu anapoongelea bongo kama kazaliwa huku au ni ndugu yake na Doto Magari, maana hata sielewi anavyoongea mshikaji, yani anaongea sana. Alafu kwamba huyu naye ni fala, kwa hiyo Rayvanny hajatoka apate sela za ajabu. Sema kachachuka na kichwa chake kilivyo madini matupu jamani, anaongea lakini huyu mwamba ukimsikiliza kiundani utagundua huyu mwamba Anaongea ukweli, anaongea fakti sana. Anasema ni kweli huyu ni DC Mwijaku from Kenya. Anasema huyu jamaa yuko na kitu, atafika mbali sana. Afanye kazi nyingine, mbona kama majukumu mengi, kavaa suti alafu ni mbea. Wanasema kwamba kuna jamaa ana mwezi bila mziki but he still on top. Wanasema kwamba hivi ni kuache. Wanasema kwamba huyu Mkenya ni kichwa ndazi, hana akili. Waachage kuposti wenda wazimu kama hawa. Yaani kila mgonjwa lazima amzungumzie Diamond ili atoke. Kila mmoja anayejisikia kuzungumza lazima amzungumzie Nasibu Abdul ili aweze kutoka kimziki. Watu wengine ni kuwaacha tu, sio lazima wazungumzie. Hemu waache kabisa. Ushaambiwa akili ni nywele, sasa hana nywele jamaa, hana ndevu, akili atatoa wapi? Wenzie wanajituma, yeye kajaa shavu kama sema the guy nchi anaijua vizuri sana, atakuwa ni balozi bingwa huyu. Yaani nchi ya Tanzania anaijua sana, anajua mpaka watu wanao wasema achana na umbea wewe, wa Mange, njoo kwenye peji yangu uweze kuenjoy taarifa nzuri kutoka kwangu. Okay, wasema kwamba da huyu mwamba bana, mimi nimefurahia sana. Mimi nimefurahia sana. Inaonekana kabisa anaijua Tanzania ndani, nje ndani. Kuna muda ukimsikiliza huyu unaweza kuzani ni pumbaza. Wasema hizi nchi mbili ni wambea sana, Kenya na Tanzania, na ukiunganisha na Kiswahili walahi utacheka mno. Huyu babu pumba mtupu, atakuwa ni ndugu yake na Marioo, na ametumwa na Marioo awazungumzie hawa wasanii wengine. Mwijaku wa Kenya naye ni mjinga tu, wasa kama da. Alafu ni kweli jamani, anaongea fakti, ila wenye wivu mnamwona kama vile mwamba anapuyanga tu, hajui anachokiongea, lakini anaongea ukweli kabisa. Wasema huyu panya kahamia bongo tena, yani jamani, anaongeaga sana, hata anayoongea hayajulikani, ila anajikuta kuwajua watu, anajikuta kuwajua watu na kufuatilia maisha ya watu. Ni mpuuzi tu, ni mjinga, hajielewi, atulie, atulize hilo komwe lake. Mambo ni hatari kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila tutakapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Usisahau kulike na comments ili kuendelea na kuenjoy taarifa hizi ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha kabisa.